Yamebainishwa na mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila wakati wa kikao na wanahabari ofisini kwake kilichokuwa na lengo la kuelezea hali ya ulinzi na usalama kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 28 mwaka huu.
Niwaombe sana kwamba pamoja na vitisho ambavyo vinaweza kuwa vinaandaliwa na baadhi ya watu wenye propaganda, na inasemekana kwamba kuna baadhi ya vijana ambao wamekwisha andaliwa 100 100 na 150 katika kila kata, watakaokuwa wanazunguka na bodaboda kwenye vituo vya kupigia kura kwa ajili ya kutishia watu wanaopiga kura na kwa ajili ya kutahamakisha mji ili ionekane hauna amani na hujatulia. Niendelee kuwatoa wasiwasi wananchi wa Mbeya. Amkeni alfajiri mkapige kura, na mkishapiga kura naombeni muondoke kwenye vituo vya kupigia kura.
Mratibu wa uchaguzi mkoa wa Mbeya Mwajabu Abdalla amesema serikali imechukua tahadhari zote za kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19 kwa kuhakikisha kuwa kila kituo kinaweka ndoo za maji na sabuni ili wapiga kura waweze kunawa mikono, huku mkuu wa wilaya ya Mbeya Paul Ntinika akiwaomba Watanzania kuendelea kuliombea taifa ili uchaguzi ufanyike kwa amani na utulivu.
Milangu kupitia kwa viongozi wa dini siku ya Jumapili ambapo wengi watakuwa makanisani, basi iwe pia ya kumwomba Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu asikie na kutujalia katika.
Kwa hiyo tahadhari ya kuchukua kujadili na tatizo la corona liko pale pale, kwa sababu tutakuwa na maobserver kutoka nje, inawezekana hiyo interaction ikasababisha pia hayo maambukizi, lakini tutaendelea kuchukua tahadhari kama kawaida.
Kutoka hapa jijini Mbeya, Grace Mwakalinga, EATV.